Naitwa ANIFA, ni mkaaji wa Kalobeyei. Kuigiza kwangu ilianza kitambo kidogo, 2013 ndio nilianza mpaka saa hii. Kwanza ni kitu yenye iko, naweza sema ni kitu yenye iko ndani yangu, ni kitu yenye niliona kama naweza weza, na ukiona kitu yenye unakaa kama unaweza unajaribu tu. Na mimi nilijaribu nikaona basi naweza na nikaendelea. Ilikuwa ngumu kidogo, nasikia ni ya kwanza, ilikuwa ngumu kabisa, njua kuogopa kamera, kuogopa watu wenye wako pembeni yako. Hiyo naweza sema ni uelewa kidogo, sababu msanii ni sawasawa na mwalimu, hawana tofauti kabisa, sababu ukifuatilia vizuri kile chenye msanii anafanya ni kinafundisha jamii. Naweza sema wanachukulia vibaya kwa upande mwingine, ila sio kitu kibaya, sababu sisi yani waigizaji na walimu ama wazazi, sisi wote ni wamoja, hatuna tofauti. Unajua kwa maisha sio kila kitu kitakuwa perfect. Utakuwa na wale wanakukatisha tamaa, utakuwa na wale wenye wanakuencourage. Tukaa hizo wale wenye wananikatisha tamaa nawaona kama siwaoni, sababu ni kitu chenye nilijiamulia mwenyewe, na kitu kijiamulia mwenyewe hata wakwambie nini, yani umeamua. So wakinikatisha tamaa na mimi sina hiyo muda wao, ni sawa sawa tu na bure. Wana kama anapenda kuigiza kama msichana, kama mama. Kwanza na vaga ujasiri. Kama msanii usipokuwa na ujasiri, hakuna ambacho utakachokifanya. Huwa najivalisha ujasiri na najiambia kama naweza, na nikisema naweza basi naweza. Nasikia raha sana kwa sababu sio mimi wa kwanza na sio mimi wa mwisho. Najisikia raha kabisa, najivunia pia kuwa mwigizaji. Zile sini za hisia, zile kama mtu kwa mfano umekataliwa na mpenzi wako, umekosa wazazi, kuna hisia, yani zile hisia ambazo unaona mwigizaji amecheza mpaka unajipata umelia. Yani nasema kabisa hapa huyu ameigiza, ni sini zile za hisia. Ilikuwa ni character ya kupoteza wazazi, kuishi kama yatima. Hiyo ilinigusa, yani inafanania kama maisha yangu yapo nyuma. Sasa hivi. Challenge ziko za mingi. Ukipatana na wale madirector, maproducer wahuni. Sasa ukiwa wa kike ndugu yangu hapo unachanganyikiwa. Wanakwambia before uingie kwa scene lazima ufanye hivi, before ufanye hivi lazima ufanye hivi. Waga wanawake wanapitia challenge nyingi. Imenifunza vingi. Imenifunza kwanza kuishi na watu, kuwa mvumilivu. Sababu vile tunavyoviigiza, ukiamua kuvitia kwenye maisha halisi waga unasaidiwa. Ukiwa mtu wa mahasira hasira, wakupatie sini kwa mfano, ukuwe mpole. At the end of the day, pale kwenye umekuwa mpole, ukikuja kuunganisha na maisha ya kawaida, mtu akikukaripia ama akijaribu kukuchokoza, yani unajipata umetulia, kwa sababu ni sini ambazo unakuwa umeshacheza tayari, ni kitu yani kinakuwa kimeshaanza tayari kuingia ndani yako, tofauti na awali. Natamani kuwa msanii mkubwa na mimi nijulikane dunia nzima. Unajua mimi kufuatana na ndoto, kwanza waga siamini kwa ndoto. Siwezi kuzaza, hiyo sijaifikiria sana, hata kama napenda kuwa mwigizaji. Lakini kuna wale wenye napendaga kabisa, naona nikipewa fursa ya kuigiza nao naweza nikafurahi. Kwa mfano kama Marius Samu mna Nigeria, huyu jamaa na Nigeria anapenda kuigiza, na akiigiza nasikia navutiwa sana. Inasaidia sana. Kwa mfano hawa watu hawa, unajua nani community yenye tunaishi ndani iko na watu tofauti tofauti.
na makabila tofauti tofauti. Wanasaidika kama hawa wenye wanapenda kuolewa bado ni wasichana wadogo, hawa wavulana wenye wanabebesha mimba za mapema, wanashindwa kwenda shule. Kwa hiyo tukifanya ule uigizaji wetu kwa kuwaonesha kwamba sio vizuri ubebe mimba mapema na bado ungaliki shule, si vizuri kubebesha mimba alafu utaenda kufungwa, huwa inawafundisha sana na kazi yetu haiendi bure. Furaha yangu ni najivunia kwanza kipaji changu, na furaha yangu ni kile ambacho nimefanya, wale wengine wajifunze kutokana na kile nimefanya. Na furaha yangu ni kupata kazi za mingi ili na mimi niweze wangependa unajua kuigiza ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana. Kama wasichana kweli, ukikuwa na director mzuri ama msimamizi wako mzuri, maisha yako yanaenda, maisha yako yanaenda na pia yanabadilika. Kuna baadhi ya tabia zina change. Kuigiza ni kitu kizuri. Kama wasichana wako pale nje wanapenda kujiunga na uigizaji ama kuwa waigizaji, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana, na nina imani wakijaribu tu wanapenda na watapenda pia.
We tangu si nilikukataza kuona na yule kijana?
Mimi sitaki, hakuna cha dada hapa, mimi sitaki, hakuna cha dada.
Ah, mimi nilikuonya huyo kijana ni muuni, sitaki uwe naye.
Hii inakuhusu wewe. Mimi nishampenda. Sitaki
Huyu atakupa maisha gani? Maisha gani huyu atakupa?
umenipa magani sasa wewe? Umenipa maisha gani?
Hata mimi we dadangu, sitaki uharibikiwe hapo mbeleni.
Sasa utanioa?
Hapana, ila
Sasa kama utanioa, mimi sitaki. Kama utanioa niache ni
huwezi kuolewa na huyo kijana kwa sababu ni muuni. Sasa atakusaidia nini?
Shauri yako.